Nataka niseme jambo dogo la kumbukumbu ambalo litatumika katika somo langu la leo kabla sijamaliza. Tulipokuwa watoto darasa la sita ile, mwenzetu mmoja miongoni mwa sisi tulioko hapa alikuwa anafuga sungura. Alikuwa anafuga sungura. Na mimi nilikuwa napenda sana sungura. Kwa hiyo nikamwambia aniuzie sungura, akakubali kuniuzia. Nikaenda kumtembelea, nikachagua sungura ninayemtaka. Na hela kidogo aliyotaja nikampa. Lakini akasema sasa sungura usiondoke naye, nitakuletea mimi. Usiondoke naye, nitaondoka naye, nitakuletea. Tukakubaliana kwamba yeye atamleta sungura. Nilimchagua sungura, niliyemchagua alikuwa mzuri mno. Lakini ni kweli kesho yake akamleta sungura, nikaambiwa sungura ameshafika. Nilipokwenda kuangalia, ameleta sungura mbaya sijawahi kuona. Ameleta sungura mbaya sijawahi. Kwanza sungura mwenyewe sijui aliwahi kuungua na moto upande mmoja, hana manyoya. Sasa kwa kuwa mimi sio mlalamishi, nikamwambia haya bwana, asante, sungura nimefanya nini? Nimempata. Na sungura ni mzuri. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sungura akazaa watoto 18. Sungura akazaa watoto wangapi? 18. Nikaenda kumtaarifu rafiki yangu, sungura wangu kazaa watoto 18. Akasema, nilikosea, sio yule. Nilikosea, sio. Sasa nimetaka kusema hivi, huyu sungura mwenye mimba unayefikiri mbaya ndio Chama cha Mapinduzi. Ndio chama. Siku ukifikiri CCM sio mbaya, utashangaa watoto wangapi? 18. Tukilinde chama chetu kwa sababu ni kizuri kama yule sungura. Wakati mwingine ukitazama unaweza ukakosea ukadhani sio kizuri, kumbe ndio kizuri. Kwa hiyo CCM oye, tulinde chama chetu. Asante sana mwalimu, asante sana. Tunakushukuru kwa malezi yako na matumeti wangu nawashukuruni sana. Haya.